Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ile site yetu ya Magomeni kwa sasa hivi hapa ndipo ambapo tulipofikia. Nadhani kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa ni wapi ambapo nimetoka na hii site. Hii ni site ambayo nimeifanyia renovation, kwa maana ya kwamba ni nyumba ambayo tumeifanyia ukarabati. Na ukarabati ambao tumeufanya kwenye hii nyumba ni kubomoa baadhi ya kuta na kufumua bati. Kwa kifupi ni nyumba ambayo kama tumeianza upya hivi, na nitahusika kwenye hii nyumba kuanzia kwenye kuotesha kuta nyingine pamoja na kufanya finishing ya nyumba nzima. Kwa sasa hivi ni kuingize ndani, ni kuonyesha mikato ambavyo tulivyokuwa tuna design, kuitoa kwenye mfumo wa mwanzo na kuiweka kwenye mfumo wa kisasa. Hii ramani yake mwanzo hakukuwa na baraza kama hivi. Nadhani video zake za before zipo, utaangalia hapa mbele kulikuwa kuna grili, kulikuwa kuna zile baraza za kizamani, lakini sasa hivi tumeibadilisha na tumeiweka baraza ya kisasa ambayo itakayokuwa na decoration pale pembeni kwa ajili kidogo ya kuleta usasa. Na madirisha yake pia hayakuwa makubwa kama hivi. Hii dirisha tumeliongeza na ya huku pembeni yote yataongezwa, lakini pia kuna mlango huu hapa ambavyo unavyouona. Huu mlango nao haukuwa mpana kiasi hiki, tumeuongeza, lakini pia tutaongeza haya madirisha pamoja na milango kwa juu. Tutakata hizi bimu, yaani hii bimu unaoiona itakatwa na dirisha litaanzia pale kwenye renta, kwa maana ya kwamba dirisha litakuwa ni la futi 6 kwa 6. Hiyo ni zoezi litafanyika kuanzia kwenye madirisha na kwenye mlango wa mbele pamoja na milango ya ndani. Kwa hiyo tuingie ndani ni kuonesha namna ambavyo mikato ya ndani tutakavyoweka ramani yake, dining itakaa wapi, sitting room itakaa wapi. Lakini ni nyumba ambayo tumeikuta ikiwa na vyumba viwili, lakini sisi tumeimodify tukapata room tatu za kulala. Karibu. Hii nyumba ukiwa unaingia hapa, hapa patakuwa ni sitting room. Sogea karibu kidogo. Hapa patakuwa ni sitting room. Lakini kwa pembeni hapa ambapo unapopaona, hapa patakuwa na dining. Patakuwa na dining, lakini kwa huku pembeni na kwenyewe nako kutakuwa kuna kitchen ambalo ndio jiko lenyewe. Na hapa tutaotesha ukuta. Hii before hii ilikuwa ni jiko, lakini kwa sasa hivi jiko tutalibadilisha, halitakuwa tena jiko. Hapa tutaotesha ukuta kwa maana ya kwamba hii itakuwa na yenyewe ni room ya kulala. Lakini pia hapa napo kuna room ya kulala nyingine ya pili, na kama nilivyozungumza hapo mwanzo kwamba hivi vyumba tutaviongeza, tutachana hapa. Hii milango yote inaondoka. Kuna milango ya kisasa ile ambayo tutakuja tutaiweka, nadhani sasa hivi inafanywa kazi, ishapimwa na kila kitu. Kwa hiyo tutachana hapa ili tuitafute renta pale ambapo ilipoishia, lengo na dhumuni tupate nyumba fulani ambayo itakayokuwa ndefu, kwa sababu pia hii nyumba na yenyewe ilikuwa ni ya kizamani, kwa hiyo ilikuwa ni fupi sana. Kwa hiyo tumeirefusha kwa maana ya kwamba hii milango na yenyewe nayo itakuwa mirefu. Na kwa hapa hivi, kwa hapa ndo kulikuwa kuna toilet public. Public toilet ilikuwa hapa, sogea kidogo. Na ukiangalia public toilet hii ilikuwa ni public toilet ambayo ina kikona fulani hivi, ambacho hichi kikona kilikuwa kinafanya choo kinakuwa kidogo. Lakini sisi tutakachokifanya, tumevunja ukuta huu, lengo na dhumuni tuweze kukifanya ile sambusa kule ambayo ile kona iwezi kutoka. Kwa hiyo tutaotesha ukuta wetu, tutapata choo kikubwa, choo cha nafasi. Na hapa unapopaona ni mlango ambao ukitizama mwanzo mwisho hakuna tena mlango. Hapa kuna mlango wa master bedroom. Hii ndio master bedroom katika vyumba vyote vitatu. Hiki ndio chumba ambacho kitakachokuwa na choo. Na kwenye huu ukuta tutaotesha na ukuta mwingine kwa hapa hivi ambao hii itakuwa ni dressing room ukiingia chumba.